Mwana kondoo ameshinda, na Bwana Yesu asifiwe. Ndugu pendwa unayetufuatilia kupitia chombo hiki cha Njiwa Media, leo hii nimepata nafasi na neema ya kukuletea neno la Mungu.
15 za Injili.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Exaut Hezron Lwesya, ni mchungaji wa kanisa la Moravian Jimbo la Kusini. Lakini kwa sasa napatikana Chuo Kikuu Teofilo Kisanji Mbeya. Kabla ya yote naomba tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunalihimidi jina lako ambalo linatutetea na kutupigania katika kila aina ya mazingira. Unamfahamu msikilizaji ambaye anasikiliza kipindi hiki sasa, unanifahamu mimi ambaye niko mbele yake kwenye madhabahu hii majira haya. Naomba nijalie neema katika dakika hizi ambazo nitakuwa nazo, zibebe uzima na ukombozi na uponyaji kwa kila atakayesikia ujumbe huu na huyu mpendwa anayesikiliza ujumbe huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumza na kufundisha kwa ufupi kadri Mungu atakavyonijalia. Kichwa ambacho utaenda nacho kinasema ubaya wa chuki. Ubaya wa chuki. Nitagusia kidogo na kisasi. Ubaya wa chuki na kisasi. Mungu akinijalia nitazungumzia hivyo vitu viwili au zaidi eneo la chuki. Tunapozungumzia chuki tunamaanisha kwamba ni hali ya moyo yenye hasira ya kudumu. Mtu anatunza ndani yake hasira ambayo anailea, baadaye inageuka kuwa sumu kwenye moyo, na baadaye mtu anaanza kutamania yule ambaye pengine amemchukiza mabaya fulani yamkute. Sasa huyu ni moja adui mbaya sana, na shetani anamtumia sana huyu chuki kuhakikisha kwamba anaharibu kazi ya Mungu au anaharibu jamii nyingi sana. Na kisasi ni kitendo cha kulipiza mabaya, kulipiza mabaya uliofanyiwa badala ya kumwachia Mungu. Hicho ni kisasi. Mtu anaamua akitunza ile hali ya chuki ndani yake, ikikaa kwa muda mrefu, baadaye anaanza kutamani sasa wale wanaomfanyia mabaya au wale wanaomuudhi au wale wanaomkwaza, anatamani mabaya wakute. Sasa kisasi, chuki inakaa ndani, lakini kisasi kinatoka ndani kwenda kushughulika, kwenda kwenye matendo sasa, kwenda kumshughulikia yule ambaye pengine ndiye amesababisha hiyo chuki. Sasa chuki ni ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 11 anasema, bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza limempofusha macho. Kwa hiyo mtu anapotunza chuki ndani yake, moja kwa moja chuki inaenda kuzima taa ya Mungu ndani ya huyo mtu. Tunaposema inazima taa ya Mungu, kwa maana kwamba maono ya kimungu yanaondoka ndani ya huyo mtu, na maono ya Mungu yakiondoka ndani ya mtu, mtu anabaki kuwa mbinafsi, anaishi yeye kama yeye, ingali tunajua kwamba maisha ya mtu yeyote ni uwekezaji wa Mungu. Anatakiwa aishi ndani ya makusudi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ndiyo yawe mapenzi yake. Kwa hiyo chuki inapoingia, unaingia ubinafsi. Ndio maana tunasoma hapa, anasema yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza. Si tu kuwa katika giza, anasema anatembea katika hilo giza. Kwa hali hiyo inasababisha huyu mtu ajenge roho ya ubinafsi, anaanza kujipigania yeye mwenyewe. Mwana kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema chuki inamfanya mtu awe muuaji, au naweza nikasema Chuki ikikaa ndani ya mtu ni muuaji anayeua kwa njia ya mawazo, kwa sababu ukisikia yule mtu ambaye anakuchukiza, pengine ungetamani kwamba ukisikia kwamba alikuwa amesafiri siku fulani, pengine ameenda mkoani au ameenda sehemu fulani, yule unayemchukia ametoka asubuhi amesafiri, baadaye unasikia kwamba jioni unasikia kuna ajali imetokea. Unaanza moyo unaanza kukuwazisha kwamba hivi yule adui yangu na yeye angalau angekuwepo kwenye hiyo gari. Unatamani usikie mabaya yanamkuta. Kwa sababu gani? Unazungukwa na nguvu za giza. Chuki ni sawa na nguvu za giza, kwa sababu fungu tulilosoma anasema huyo mtu anatembea gizani. Na ziko sababu nyingi ambazo zinaweza zikamtengenezea mtu chuki. Moja, inawezekana kweli inaweza kawepo mtu anayekuchukiza na ukawa na chuki ndani. Lakini mwingine, maisha tu ya mtu mwingine, kibali cha mtu mwingine, akiona mtu mwingine ana kibali kumzidi, anatengeneza chuki. Muda mwingine anatamania hata huyo mtu angeondoka asiwepo duniani, kana kwamba anamletea kauzibe fulani. Huyo mtu tayari ameondoka kwenye ile hali ya uwepo wa Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kabla ya mauaji sasa, kabla ya mauaji kuna mauaji ya moyoni. Hiyo ndio chuki bado natembea nayo. Kuna mauaji ya moyoni. Unapomwazia mtu vibaya, basi kule kwenye moyo unaweza ukafanya matukio ya namna tofauti tofauti. Kwa chuki inaondoa nuru na mwangaza wa Mungu ndani ya mtu, kama tulivyosoma kwenye Yohana ambaye anasema bali yeye amchukiaye ndugu yake yumo gizani, naye anakwenda gizani, wala ajui aendako, kwa sababu giza limempofusha macho. Kwa giza linapofusha chuki inapofusha macho, inamtengeneza mtu rohoni akawa kipofu. Kiufupi naweza nikasema katika nyakati hizi za mwisho ambazo Biblia inasema upendo wa wengi utapoa, ndizo nyakati tulizo nazo sasa. Watu wengi wamekumbwa na hili jambo. Ukisoma kwenye Waefeso 4 sura ya 26 mstari wa 27, anasema, anazungumzia hapo kwamba jua lisichwe. Yaani kama mtu amekuudhi jioni, hakikisha kwamba haifiki asubuhi umetengeneza na huyo mtu. Isifike asubuhi hii, hiyo hasira iliyoko ndani isije ikatengeneza chuki. Kwa usilale na hasira kwenye moyo wako. Kuna watu tayari adui amewateka. Muda mwingine unaweza ukawa umemkosea bila wewe kujua. Anatuza hiyo chuki, anatafuta fursa ambayo wewe utakuwa kwenye mfumo wake, anakuja kukuadhibu ukiwa wewe umesahau hata kwamba ulimkosea. Kuna wengine tayari shetani amewafunga kwenye eneo la chuki mpaka inageuka kuwa kisasi. Anakaa na hiyo hasira, si tu kwamba usiku mmoja, kama Biblia inavyosema, inasema siku tu isiishe. Yeye anaweza kukaa nayo miaka na miaka, anakusubiria uingie kwenye engo yake. Ndio watu wanasema hata ukimkanyaga kwa bahati mbaya, yeye anakulipua makusudi. Wako watu wa namna hiyo ambao ni hatari. Haitakiwi kutunza chuki kwenye moyo wako. Katika kwa mtu wa kiroho, mtu akikukosea, mtu akienda kinyume na matarajio yako, iweni na nia ile ile iliyokuwemo ndani ya Kristo. Nia yako iwe kutamani huyo mtu ajue kwamba amekukosea na kumuona kwa hekima na kwa upendo. Kuna watu wanaadhibu watu kama mizimu, anashangaa anapigika, hajui, kumbe miaka kadhaa iliyopita aliweza kukosewa na akatunza chuki moyoni. Na mwingine mtu wa watu yuko kimya, akagundua kwamba kwenye fursa fulani huyu mtu ananizidi, itakapofika wakati fulani atanizidi huyu, tukienda kwenye competition fulani atanizidi huyu, tukienda kwenye interview atanizidi huyu. Anasema kwa nini kabla ya siku hiyo ya interview huyo mtu awe amekatika miguu, awe hana sifa fulani, mpaka ukafikia hatua ya kumwazia mtu mabaya? Ina maana ndani yako tayari yameingia maono ya kishetani. Hakuna nia ya Kristo ndani.
Wale walio na nia Kristo ndani, Biblia inasema Mungu wetu tunayemwabudu anatuwazia mema. Ukianza kuona moyoni mwako unaanza kumwazia mtu mabaya, iwe amekukosea, iwe kuna namna fulani amekuzidi kwenye maeneo fulani, ndani yako ukiona inaingia chuki, unajisikia vibaya, iwe unasikia anakuchafua. Kwa sababu pia wako watu wa namna hiyo, anaamua tu akiona mtu fulani anawaka na kibali anaendelea, anaamua kumchafua. Unasikia fulani anakuchafua. Sasa kibiblia, wewe hautaki kwenda kujipigania, hautaki kwenda kuipigania nafsi yako. Biblia inasema yule ambaye ataamua kuitoa nafsi yake kwa ajili yangu mimi Yesu, kwa ajili ya Yesu, anasema akiamua kuitoa hiyo nafsi yake Mungu atamuokoa, lakini atakayejipigania atajiangamiza nafsi yake. Neno linapozungumza hivyo linaondoa roho ya chuki. Mfano, mtu amekukosea, unaona aliyekukosea ana familia yake, ana mke, ana mume, ana watoto, lakini amekukosea, unaona kabisa huyu nikiamua kumpiga na mudu, ila huyu mtu nikimpiga kwa sababu amenikosea, nikimpiga piga nitakalompiga atapoteza mwelekeo, na akipoteza mwelekeo familia yake itapata shida, watoto wake atapata shida, ndugu wanaomtegemea atapata shida. Pengine ni kwenye kanisa, ni mimi mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, kuna mtu mle kanisani amenikwaza, lakini naona mle ndani ana watu wengi wanaomfuata. Na nafikiri kwanza hii sasa nazungumza kwamba nisitunze chuki, na ili niwe kwenye neno lile ambalo kwamba Yesu anasema atakayekuwa tayari kuiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu. Sasa hapo naanza kupima kwamba huyu mtu ambaye amenikwaza katika kanisa langu, nikiamua kupambana naye, ana watu wengi nyuma, kanisa litaingia kwenye migogoro, usharika wangu utaharibika, ushirika wangu utaharibika, ofisi itaharibika, mambo yataharibika nikiamua kupambana naye. Ila huyu mtu na mudu ameingia kunikorofisha, ila nina mudu. Sasa ukiamua sasa kusema Mungu, huyu mtu amenikorofisha, nilio nayo ningeweza kumpiga vibaya, lakini najua nikimpiga kanisa litaingia kwenye migogoro, watoto wake watapata shida, mke wake atapata shida, japo naumia, na nikimwacha huyu mtu atajiona mwamba, atajiona na ni mudu. Nikimwacha moyo unauma, anasema nikimwacha huyu mtu mbona atajiona mwamba, lakini nikimshughulikia watu wengi wataanguka, watu wengi watapotea, watu wengi watapata shida. Ukiamua sasa kwenda mbele za Mungu kwamba Mungu, hata kama atajiona amenishinda, nina chuki ndani yangu, nina hasira, sitaki geuke kuwa chuki. Mungu, naomba utibu moyo wangu, sitaki kumshughulikia huyu mtu, hata kama angekuwa peke yake asingekuwa na watu nyuma, ni adui amempitia, kuna roho iko ndani yake ambayo nataka ituunganishe mimi na yeye tuweze kuharibikiwa. Ndugu mpendwa msikilizaji, kitu ambacho nataka uondoke nacho, ujumbe unaokuletea kupitia hiki chombo Njiwa Media, usiruhusu ndani yako ukawekeza chuki kwa watu. Haijalishi hiyo chuki imeanzia wapi. Kuna watu wanakuzushia maneno mabaya. Unajua kuna watu ni mafundi wa kuzusha maneno mabaya. Unajua kuna watu wanatengeneza makundi huko kwa ajili ya kukuharibia. Kila alichokuandalia Mungu hakuna mtu anaweza akakiondoa. Siku moja nikaa nawaza, ninaomba Mungu kwamba Mungu, kama umepanga maisha yangu kuendelea kuwa marefu, ninaomba huko ninakoenda nisije nikawa mtu wa kuumiza watu wengine, nisije nikawa mtu wa kuharibu maisha ya watu wengine. Ondoa ndani yangu chuki. Kama mtu akaja akanikwaza, niwe mtu wa kuachilia, niwe mtu wa kuachilia. Haleluya, haleluya. Sasa dawa ya chuki, kuwa mtu wa kusamehe. Kama Mungu na Yesu anavyosema, kama kadri tunavyowasamehe watu na sisi ndivyo tutakavyowasamehe. Kuwa mtu wa kuachilia, kuwa mtu wa toba, kuwa mtu wa ukiona mtu amekuumiza mlete mbele za Mungu. Mungu shughulika naye. Usianze kujilipizia kisasi, kwa sababu unapolipa kisasi unachukua majukumu ya kimungu. Katika jina la Yesu, Mungu aliye hai, Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu, akikaa ndani yetu ndiye anatushindia katika yote. Mengine ni magumu kuyashinda. Bwana Yesu, nakuomba bariki msikilizaji huyu, mjalie sasa kushinda katika yote. Katika haya niliyosema, ondoa chuki, ondoa vikwazo ndani yake, mjalie kusimama imara, maana ndani yake iko kitu cha thamani ambacho hiyo chuki ikiondoka atazidi kung'ara zaidi na tutazidi kuendelea mbele zaidi. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen.